Nazungumza na Justin Mwakitalima, shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hapana shaka yoyote kwamba ndani ya juma hili ni miongoni mwa wale mashabiki wenye furaha zaidi baada ya kile kilichotokea weekend iliyomalizika, kwa maana ya Jumapili ya Aprili 16 mwaka 2023, baada ya kufanya vyema kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Boni. Wewe ambaye tunaungana kwa mara ya kwanza kupitia Ayoma Media, basi hakikisha tusahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kuwa miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi ambapo tunazisogeza kiganjani mwako. Kule Instagram tunapatikana kama Ayoma TV, si vibaya ukaenda kugusa pale alafu uendelee kutufuatilia pia kwenye mtandao huu wa kijamii, lakini Facebook pamoja na Twitter tunatumia pia jina hilo hilo. Unaweza pia kuungana nasi kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Karibu tuzungumze na Justin Mwakitalima. Eh bana, vipi?
E bwana, mimi niko poa kabisa.
Furaha ipo pale pale?
E bwana, sisi huwa hatulingi.
Vimbi.
Ukishamkanda mtu unamwacha naendelea kuugulia huko huko. Kwa hiyo ukishamkanda mtu unamwacha endelee kuugulia huko, wewe unaendelea na mambo mengine mbele huko.
Kimkandika. Nasikia ukiona hata amevaa jezi tu wanaumia.
Roho zinawauma. Sisi jezi jadi yetu huwa tunavaa jezi kila siku, hata ufungwe usifungwe, si tunavaa jezi. Nashukuru Mungu, Simba amewafanya watu waziweke jezi makabatini zipumzike kidogo, maanake jezi mpaka zilifika zimepigwa na jua zimepauka. Wache waziweke ndani zipumzike kidogo, wajaribu kuvaa nguo walizozinunua.
Kumbe walikuwa jezi hawabadilishi.
Nguo walikuwa wanafua usiku jezi.
Mpaka majengo yalianza kushuka rangi.
Nakwambiaje, walikuwa wanafua jezi usiku, asubuhi haijakauka vizuri tena. Kama kipindi cha mvua hicho wamepata shida, asubuhi walikuwa wanavaa jezi mbichi. Unapishana naye mtu unakuta amevaa jezi na uvundo kabisa, unaisikia. Kwa hiyo wacha zikae nao wapumzike.
Wajue kwamba huu ni mpira wa miguu.
Waliingia kwenye mfumo, basi wakaupata ule mfumo tena. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu alisema unapokuwa kwenye kipindi cha Ramadhani wasamehe wenzio kwa makosa, hata wewe wakusamehe.
Tendee mema.
Tuliwatendea mema, isingekuwa Ramadhani tulikuwa tunawapiga kile kipigo cha Oroya.
We
Ndio maana Jim Bareke aligongesha moja kwenye mwamba ikarudi, nyingine ikapita pembeni.
hivi ilikuwa bahati mbaya, walikuwa wanawatishia tu.
Sijui. Hapana, Mwenyezi Mungu alisema hapana, usitake kumdhalilisha mkubwa mwenzio kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo na tulikuwa tunafanya pia mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Wydad Casablanca. Ile mechi yetu na wale jamaa ilikuwa ni mazoezi kwa ajili ya kukutana na wakubwa wenzetu.
Wakubwa wanakuja sasa, tayari wiki imefika hii.
Nadhani watakapotua tu airport pale Terminal 3 wataingia kwenye mfumo.
Toa tu
Wakiingia tu kwenye mfumo tutakutana nao Rupaso Jumamosi. Watu watapiga biriani yao nyumbani, watakunywa soda zao, watapiga juisi za moo zile, watafanya nini, alafu saa 10 namuomba Mwenyezi Mungu akiwashe kijua uwanja huu unafanya hivi kijua cha haja, alafu tukutane na Wydad pale, tutamnyosha, atakutana na pumzi ya moto.
mbele ya mwamba Robertinho.
Samba Loketo litamuhusu Wydad.
Wydad mtetezi.
Tunataka tumalizane naye hapa, alafu tutakwenda kumalizana naye pale Mohamed wa tano pale kwake Morocco.
Kwa ni kama vile mechi hii ambayo mnakwenda kucheza dhidi ya Wydad, mnaitaka safari ya nusu fainali ianzie hapa.
Sio tunaitaka nusu fainali. Tunaitaka nusu fainali, tunaitamani nusu fainali, tunaitamani nusu fainali. Yani tunaitamani nusu fainali.
Nusu fainali. Na hamwezi kwenda bila kumtoa Wydad.
Bila kumfumua Wydad, bila kumkanda Wydad, bila kumnyoa Wydad, hatutokwenda nusu fainali. Inatakiwa Wydad tumnyoe hapa na sisi tumuonyeshe, tuingie kwenye kitabu cha historia ya mpira wa Afrika.
Watu walicheka cheka ratiba wakati inatoka ile.
Sawa sawa. Uzuri wa Simba huwa anawinda usiku. Ukimwona mchana Simba anazurura tu, Simba anawinda usiku. Kwa hiyo Simba unapomsema wewe unampa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri.
Sasa kwa wale wamewapa nguvu.
Wametupa nguvu kubwa.
Na ndio maana hata walivyoingia kwenye mechi wakaona oh Simba
Tena walivyomuona goalkeeper Ali Salim wakasema leo tutamaliza.
Wakajiona wao washamaliza.
Hawajui kwamba Simba ina magolikipa wanne. Kuna mtu anaitwa Feluz, Naye ana uwezo na yule kuna siku tunataka tuone ile ngao ya jamii tukikutana nao hata kama ni fainali, akae Feruzi golini.
Bado hajaanza huyo. Mkikutana nao aje bwana mdogo Feruzi.
Yeah. Akae Feruzi. Alafu Ali Salimu, Ishmanula, Beno Kakolanya wakae jukwani.
Watulie kwanza. Bana, Raja alikuja hapa kwa Mkapa wakavunja kale rekodi hafungwi mtu kwa Mkapa.
Usiishi kwa kukalili.
Oh.
Baada ya Raja tulikaa chini tukatathmini tulipotea wapi. Angalia baada ya mechi ya Raja vipigo vilivyoanza kutoka pale, watu walianza kukandwa vizuri, tukatengeneza mfumo. Kwa hiyo sasa hivi ukiingia kwenye system tu umeisha.
System imerudi.
Tumeweka system nyingine kuanzia kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki. Mashabiki na sisi tuna system yetu. Ukiingia tu kwenye mfumo,
System yenu ya mashabiki ikoje?
system ya mashabiki kwenye mpira unazikutana na 442. Sasa kwenye mfumo wa mashabiki kuna 351. Yani 351. 3 5 1 utakutana kwenye mfumo.
Ukijaa tu humo. Moja.
Ukiingia kwenye 351, Lupaso pale tunaondoka mapema sisi, tunavua mashati, tunaendelea kushangilia, hawaamini macho yao.
Mnyama anafanya.
Yani mnyama anakuwa na jambo lake.
Bakisho tunaenda Chalinze, hebu wazungumza nao walioko pwani jirani na Chalinze pale kwa wekundu wa Chalinze. Kesho tunawaandalia nini? Tunawapelekea nini watu wa pwani?
Asante. Kuanzia maeneo ya Mlandizi, Luvu, kwa wenzetu wa Uzauza Kambale pale, Pingo Mbala cha Makweza, tukutane pale. Mnaotoka Rugoba, wanaotoka nyumbani pale kwa mzee wangu Kikwete, Msoga, wanaotoka Ubena Zomozi, wanaotoka kule Ngelengele. Asubuhi kesho saa 4 kamili tukutane pale viwanja vya polisi pale Chalinze. Tunataka tuichafue Chalinze. Chalinze ile tunataka tuwaonyeshe kwamba mnyama Simba na jambo lake Jumamosi. Hatunaga mbambamba, na unafahamu kabisa tukiwa kwenye hamasa vaibu kama lote. Kwa hiyo kesho tutaanzia Ubungo. Tukitoka hapo tutapita Magufuli Terminal pale, tutakichafua. Tukikichafua tutakwenda kukichafua Kibaha. Tukikichafua Kibaha tutakichafua Mlandizi. Tukikichafua Mlandizi tutakwenda kumalizana nao sasa Chalinze. Pale wenye mananasi, wenye machungwa, sijui wauza karanga, wauza korosho, mapema tu mnyama na jambo lake pale.
Wauza mahindi.
Hatuna mbambamba, na tukiingia kwenye hamasa tunaingia kweli, huwa hatubipu, mnafahamu.
Miguu yote.
Niwaambie tu waje na kadi zao, watanunua tiketi. Watu wa MBet tutakuwa nao pa.
Bana, mnawaandalia ngapi Jumaa?
Nani?
Wydad.
Wydad siwezi kukwambia saizi, utaniambia Chalinze, nitakwambia Chalinze kwa sababu mpaka waingie.
Na kesho saa 5
Watakapotua ndio wakati tuko Chalinze ndio watakuwa wameshatua sasa, ndio wameingia kwenye mfumo, wameingia kwenye system, wameingia kwenye 351. Kwa hiyo wakiingia kwenye 351 nitafute jioni ndio nitakwambia sasa Wydad ameingia kwenye 351.
5 toka.
Kwa hiyo nini tutakipata?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Wakuje kwa wingi siku ya Jumamosi Idi, wanunue tiketi zao. Mbebe mkeo, beba kidumu chako kama unacho, njoo kama una wake zako wawili wabebe. Hata kama mke wako utopolo kama mimi, nitamkomvisi mke wangu, vaa jezi yako ya majani ya chai, vaa jezi yako ya manyoka nyoka, twende ukamwangalie mnyama, twende ukaangalie biliani pale. Umekula biliani nyumbani, twende ukale biliani lingine pale Lupaso.
Twende ukamwone bingwa mtetezi anaumana na mnyama.
Akawaone madokta, akawaone mafundi wa mpira, akawaone walimu. Kuna watu wanatamani sana kumuona Chama kwa sababu ya yale mambo yake.
Okay.
Na ukiangalia hata mechi ya juzi, katika mchezaji alitoka ndani msafi ni Chama peke yake. Hakugusa kwenda chini, hataki shida. Ukitaka kuona mpira mwepesi, muangalie Chama.
Basi.
Ukitaka kuona mpira mgumu, muangalie Tuisila Kisinda.
Hivi anateseka sana yule.
Ndio utajua kwamba mpira mgumu.
Kazi ngumu.
Mpira unahitaji mbio, mpira unahitaji akili.
Hilo tu.
Basi.
Shukrani sana Mwakitalima.
Asante sana.
Jamani, Justin Mwakitalima huyo shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye zungumza naye kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Wydad Casablanca. Anakwenda kuumana na Wydad akiwa bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana historia ya kumnyoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi mwaka 2003. Ni miaka 20 baadaye wanakutana tena na bingwa mtetezi. Itakuwa mazingira namna gani kuelekea hatua ya nusu fainali? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nick Bon.